Ili kuiona dabi visiwani Zanzibar basi imetimia baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa magoli 3 dhidi ya Mlandege, timu ambayo ilimtoa Singida Black Stars. Sasa tunaenda kuishuhudia fainali ya Muungano, kwa maana Simba dhidi ya Young Africans. Tutaangalia zilikuwa dakika 90 za aina gani, lakini pia kuelekea kwenye dabi ni timu gani ambayo inaonekana kuwa na nguvu ama timu gani ambayo inapewa nafasi ya wao kwenda kuchukua kombe hilo. Ikumbukwe bingwa mtetezi ni Young Africans na bingwa ambaye alichukua kabla Young Africans ni wekundu wa Msimbazi Simba. Ni misimu minne Simba hana kombe lolote. Je, ni wakati wake kwenda kuchukua kombe ama Young Africans ataendeleza kile ambacho amekuwa kikifanya kwa nyakati zote? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, kwenye meza yangu ya uchambuzi nipo na Dr. Bravo, lakini pia nipo na Steve mwana wa Mapunda. Hawa ndio ambao watatupitisha kwenye chambuzi ambazo tunaenda kuzishuhudia. Tunachokifanya hapa ni elimu, ada ni kusubscribe. Twende sambamba. Nianze kwako Steve mwana wa Mapunda kwenye kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Simba ilianza kwa gia ya chini, kwa maana first half alicheza pasipo kupata goli. Wengine tukaamini kwamba game inaweza ikaisha, Simba akaenda kutolewa, lakini wamerudi kipindi cha pili, tumeona Simba amepata ushindi wa magoli 3 tena, pengine labda angeongezeka yangekuwa hata 5, 6 mpaka 7. Nini hasa kilibadilika kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba kipindi cha kwanza walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza na namba 9 wa uongo, na kitu ambacho kilikuwa kinawachelewesha zaidi, lakini walikuwa na faida kwa sababu ya uzoefu waliokuwa nao. Ukimwangalia Elie Mpanzu, ukimwangalia Morris Abraham, ukimwangalia Neo Maema, na hao wote walikuwa wanajaribu wanafika katika eneo la mwisho. Na ukimwangalia Elie Mpanzu Kibisawala amefanya running mara tatu na zote zimekuwa za hatari. Mara mbili zimeweza kusababisha faulo katika eneo la jirani kabisa na eneo la lango, lakini haikuwa bahati upande wao kuweza kupata goli. Lakini running ya tatu aliweza kuwawini beki pamoja na golikipa, ikaenda ikagonga besela na kuwa off target. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kama kungekuwa na ufanisi kwa upande wa Simba wangeweza kupata magoli kuanzia kipindi cha kwanza, kwa sababu wameweza kufanya attempt za hatari zaidi kulinganisha na Mlandege ambao ukiangalia katika kipindi cha kwanza hawajapata on target hata moja na wamepata off target moja peke yake. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Simba zinahesabika off target 6, lakini hizo off target 6 ikiwepo moja ya kuweza kugonga mwamba na on target 3 ikiwepo moja ya golikipa kusimama eneo sahihi na kwenda kuucheza mpira kuweza kuwa kona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba walikuwa na kila sababu ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini pia ukija kuangalia upande wa Mlandege, wao walikuwa wame opt kucheza teamwork, kwa maana kwamba waweze kuwa wengi katika eneo la kushambulia, waweze kuwa wengi katika eneo la kuzuia. Lakini walikuwa wanaferi katika maeneo ambapo pale transition inapoweza kufanyika, wa Simba wakifanya quick passing wanajikuta kwamba kati ya wawili wao wanakuwa wanapungukiwa mtu mmoja. Simba anaweza akawa mtu mmoja, wao wakawa mabeki wawili. Simba anaweza kawa watatu, wao wakawa na mabeki watatu. Sasa hii watatu against watatu kwenye kushambuliwa inakuwa na hatari zaidi. Simba walikosa tu kuwa accurate katika kipindi cha kwanza. Lakini ukija kuangalia katika kipindi cha pili, mabadiliko ambayo alienda kuyafanya, anaingia Mwalimu, anaingia Anicet Oura, unaona kabisa kwamba sasa na Clatous Chota Chama hawa wamekwenda kuwa game changer. Ukiangalia goli la kwanza ni muhusiko ambao aliweza kuhusika Clatous Chota Chama, aliweza kukaa katika nafasi sahihi, anapitishiwa mpira kwenye nafasi sahihi, anakuwa na nguvu ya kuhimili kuweza kubaki na mpira, kwa sababu walikuwa mabeki wawili wanakwenda kumgasi, baadaye anakuja kuongezeka golikipa, lakini anaendelea kuwa na, anaweza kuwa na stamina ya kutosha, anapiga assist ambayo amefika kwenye hatua ya mwisho ya kuweza kujikaza, assist inafika miguuni mwa Suleiman Mwalimu, anakwenda kuandika goli. Hii ni changing ambayo alifanya Steve Barker, anafanya substitution, anaingia Clatous Chota Chama, anakwenda kutoa assist, anaingia Suleiman Mwalimu, anakwenda kufunga. Lakini pia kuja kuangalia goli la pili pia ni kadhalika, pia anakwenda kufunga mtu na Anicet Oura, ambaye ukiangalia huyu naye pia alikuwa ametoka katika benchi alikuwa ametoka benchi na kuingia ndani kwenda kuandika goli. Ukiangalia goli lingine ambalo linafungwa na Neo Maema ni goli ambalo huwezi kulitaraji kwa sababu position ambayo alikuwa amesimama Huwezi kuona kwamba kila mmoja akamuona kwamba huyu anastahili kusimama peke yake, lakini anasimama akiwa peke yake na anamuona golikipa akiwa amesimama katika eneo lisilokuwa sahihi, ana curve katika eneo la mbali na kuweza kupata goli. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Simba wameweza kupata magoli, ni magoli ambayo yamesababishwa na makosa yanayofanywa na safu ya ulinzi ya upande wa Mlandege na wameweza kuadhibiwa. Na upande wa Mlandege haikuweza kujionyesha kabisa kwamba hawa wanaweza wakapata goli, wanaweza wakachallenge Simba, ila wao walikuwa wanacheza katika hali ya kuhimili na kuvumilia kwa dakika 90 waweze kuambulia angalau kupata sare ili waweze kwenda kuamuliwa katika mikwaju ya penalty, lakini hawakuwa na watu ambao wanaweza kuwa na mipango kuweza kupata goli, na hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuwa na faida zaidi kwa upande wa Simba siku ya leo.
Tukija kwako Dr. Bravo.
Naam.
Mlandege siku mbili zilizopita ametoka kucheza na Singida Black Stars, wakamfunga na kumtoa kwenye michuano hii ya Muungano.
Yes.
Leo hii amecheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kufungwa. Je, tunaweza tukasema labda ni fatigue ama je alichoka sana kwa sababu ametoka kucheza na moja ya timu ngumu sana, amekuja kukutana tena na Simba? Hiyo inaweza kuwa sababu yao leo kupokea kipigo cha magoli matatu.
Hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu, lakini kitu kingine ni madaraja. Hizi timu ziko kwenye madaraja mawili tofauti sana.
Yes.
Ukiangalia Simba ni ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, ikiwa imecheza michezo 19 imekusanya pointi zake 38.
Yep. Yes.
Ni tofauti kidogo na kwa Mlandege ambayo ni ya saba kwenye ligi kuu ya Zanzibar, ligi ambayo inaongozwa na KVZ.
Yep.
Ikiwa imecheza michezo 22 imekusanya pointi 30 na kitu hapa, 33, 34.
Yes.
Kwa hiyo ni timu za madaraja mawili tofauti, lakini kitu kingine Mlandege kimewakwamisha ni uhakika wa vitendo. Naona immaturity, kukosa ukomavu kwa wachezaji wake, wamekosa experience, wamekosa maturity.
Yeah.
Ndio sababu ulikuwa unaona mara nyingi walikuwa wanafanya makosa ya kujirudia rudia. Na baadaye nilikuja kugundua ni kwamba kuna kitu, nafikiri kwa sababu msimu jana Young Africans na Simba ilisajili wachezaji kutoka kwenye mashindano kama haya.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji wengi sasa hivi wanataka kutumia ile nafasi kuonyesha potential yao wao as an individual players, ili waweze kupata nafasi ya kusajiliwa angalau na hizi timu kubwa, which is very wrong.
Yeah. Yes.
Unaposema ni timu, maana yake it has to be teamwork.
Yep.
Lazima uteam up na wenzako uweze kuonyesha kile ulichonacho ukiwa pamoja na wenzako.
Yes.
Wahenga wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako.
Kabisa.
Lakini ukitaka kwenda kwa usalama nenda na wenzako.
Nenda na wenzako. Yes.
Sasa ilikuwa kitu cha hovyo sana kuona Mlandege sasa wachezaji wakaanza kutumia individual brilliance, wanacheza kwa uwezo wao binafsi, kila mmoja anataka kukaa na mpira mguuni, anataka kuonyesha kitu gani anacho, na hiki kikawagharimu kwa sababu Simba ina wachezaji ambao ni experienced, Simba ina wachezaji ambao ni matured, na ndio sababu baada tu ya kuingia kwa Clatous Chota Chama, Anicet Oura pamoja na mwalimu, mpira ulibadilika kabisa.
Yeah.
Ulibadilika kuanzia eneo la katikati la uwanja kwenda eneo la mbele.
Sahihi.
Kwa hiyo Mlandege watajilaumu wenyewe kwa kushindwa ku maintain mchezo, angalau kupunguza idadi ya magoli.
Yes.
Lakini pia mimi nadhani wanatakiwa pia wajipongeze kwa sababu hata goli tatu kwa level ya Simba, nguvu na uwezo walionao kwa sasa hivi ni chache sana kwa timu kama Mlandege.
Yeah. Yes. Yep. Steven Mapunda.
Naam.
Tumeshuhudia dakika 90 za Simba kuweza kupata ushindi dhidi ya Mlandege, lakini ilimsubiri Suleiman Mwalimu ndo aje kufungua magoli, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Mafunzo aliingia Suleiman Mwalimu dakika moja kama si ya pili akafunga. Leo pia amerudia hivyo hivyo, kwa maana Simba wasije tena kurudia kucheza pasipokuwa na mwalimu, kwa maana nje ya mwalimu ni ngumu Simba kupata magoli.
Of course yes, naamini kwamba wakicheza na timu yenye intensity kubwa, sidhani kama wataanza hivyo walivyokuwa wameanza na Mafunzo, walivyoanza na Mlandege. Lazima watakuwa wanaanza na timu ambayo inaweza kuwa na uhakika zaidi. Kwa sasa hawana mshambuliaji wa katikati ambaye ana namba nzuri ukimlinganisha na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ana goli 7 kwenye ligi kuu akiwa nyuma ya mfungaji kinara mwenye magoli 8. Lakini pia ukiangalia sasa hivi pia yuko na magoli 2 akiwa nyuma ya mfungaji kinara mwenye magoli 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana namba nzuri zaidi kwenye eneo la mwisho kwenye kufunga, na Simba Wanachokuwa wanashindana nacho sana sasa hivi ni kuweza kupata ufanisi katika eneo la mwisho. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa mechi ya fainali sioni Suleiman Mwalimu akianzia nje, naona akiwa anaanza mwanzoni kwa sababu tayari ameshapata confidence ya kuweza kufunga, tayari ameshakuwa na utamu wa kuweza kufunga. Wanasema kwamba ni kama tabia tu ya mtu kishakuwa mchawi, ukionja nyama ya mtu utatamani kuila kila siku. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa sasa kwenye damu, kwenye akili, kwenye moyo wa Suleiman Mwalimu tayari ashajiona kwamba mimi sasa ndio nimekuwa mfungaji wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia ukiangalia Steve Barker, the way anavyokuwa anapanga kikosi chake, anacheza huku akiwa anacheza mechi nyingine inayofuata, na ndio maana unaona kwamba anacheza kama vile mwalimu anavyoamua kupanga kikosi chake kwamba anacheza lakini aweze kutengeneza pia rhythm ya timu nzima. Anaanza kuwapa uzoefu wachezaji wengine ambao hawapati nafasi kwenye ligi kuu, hawapati nafasi katika mechi ngumu, anaanza kuwapa namna ya kuweza kuingia kwenye kikosi na kuweza kucheza kwa muda mrefu. Hii inaweza kumsaidia namna ya kuweza kufanya machaguo mengi anapoingia kwenye mechi yenye intensity kubwa. Tunaona Maodo Kante hapati nafasi mbele ya Yusuf Kagoma, lakini kwenye Muungano ameweza kupata nafasi ya kutosha, lakini pia unaona namna ambavyo anakosa nafasi, hata ile confidence kwake inakuwa inazidi kushuka, na Yusuf Kagoma anajiona kwamba mimi nimekuwa sehemu sasa ya kuweza kutumainiwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwa namna hii kisaikolojia unakwenda kumtengeneza mchezaji kuweza kuwa na nguvu zaidi ya kuweza kupambana. Kwa hiyo Steve Barker kitu ambacho anakifanya kwa sasa, anafanya kwamba na kikosi changu ambacho kwa sasa nishakipata hiki ni regular starter, lakini what if ikitokea mchezaji ambaye ninamtumainia asinipe kile ninachokitaka au asiamke vizuri au akapata injury, nini ambacho nitakifanya? Kwa lazima nitengeneze pia backup ya kutosha zaidi, na michuano hii ameweza kuitumia vizuri Steve Barker kwa kuweza kutengeneza backup ya wachezaji pale ambapo anaweza kuwa anapata wakati mgumu, basi aweze kuingiza, kwa sababu ilikuwa ni kombe ambalo hata Simba asingelichukua kwake inakuwa sio kesi kubwa sana. Kwa hiyo lazima aweze kuingia kwa namna, na timu ambazo anakutana nazo ameweza kupata kidogo ahueni. Ukija kuangalia kwa upande wa Young African, yeye amekuwa tofauti na Simba kwa sababu Young African wachezaji wake wa kutumainiwa wengi walikuwa wanapitia kwenye majeraha, walikuwa wanakosa ile match fitness, game time walikuwa wanaikosa. Kwa hiyo naye upande wa mwalimu wa Yanga naye alikuwa anatumia nafasi hiyo pia wale kuweza kuwarudisha katika mchezo wa kuweza kushindana, na ndio maana unaona kwamba kwa asilimia kubwa wachezaji wake alikuwa anawapa nafasi ya kuweza kucheza. Pacome unamuona katika kiwanja, unamuona Allan Okello, unamuona Laurindo Depu, unamuona Prince Dube, kwamba hawa wote kwamba wanaweza kupewa ile nafasi ili kuweza kutengeneza ile spirit ya kuzidi kushindana. Kwa hiyo kila mwalimu walioingia fainali unamwona kabisa kila mwalimu alikuwa ameingia kwa namna ya kuweza kutengeneza timu yake, anacheza michuano husika, lakini akili yake pia ina reflect katika maisha baada ya kombe la Muungano.
Yes, mtazamaji wa Salamba TV unao nafasi ya kudondosha ama kuandika comment hapo chini kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, lakini kile ambacho umekiona ndani ya dakika 90 bado tupo tunaendelea kujuza yale mengi ya kimichezo. Tumetoka kuangalia mchezo huu wa Simba dhidi ya Mlandege. Sasa kilicho mbele yetu ni fainali ya Muungano ambayo inaenda kumkutanisha Simba dhidi ya Young Africans. Tunaenda kuizungumza kiundani zaidi kile ambacho tumekiona leo na kile ambacho tumekiona jana kinaenda kuakisi nini fainali ya Muungano Cup.